Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Faustine Engelbert Ndugulile. Mheshimiwa Kunti Yusuf Majala ajiandae.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika na mimi kunipa nafasi nichangie katika hoja hizi mbili, kwa maana ya hoja ya Wizara ya Kilimo na Uvuvi na hii hoja ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu. Mimi kwa sababu ya muda nitaongelea hoja mojawapo tu, hii hoja ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu. Mheshimiwa Spika, kamati imefanya kazi nzuri sana kwa sababu kamati hii inaishauri serikali kwa niaba ya sisi sote wabunge. Na katika mashauri yake kwenye maoni na mapendekezo ya kamati, kuna mahala kamati hii imesema categorically kwamba sababu mojawapo ya kwa nini miradi mingine ya serikali inashindwa kutimia kwa sababu ya ufinyu wa budget ya baadhi ya taasisi. Imetoa mfano mojawapo kama TANROADS. Sasa Mheshimiwa Spika, nilikuwa napenda kuongezea mashauri kwenye mashauri hayo ambayo Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Miundombinu imeshauri. Kwa mfano, tunafahamu vizuri kabisa duniani kwamba resources are limited but needs are unlimited, kwamba vyanzo vina ukomo lakini mahitaji hayana ukomo. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwamba wizara hii inapokuwa inapanga taratibu zake za ujenzi wa barabara iwe inatumia kanuni ambayo tunaita kanuni ya kipaumbele au the principle of priority. Nitoe mfano kwenye kanuni ya kipaumbele kwamba resources are very limited but needs are unlimited, kwamba tunakuwa na vyanzo vile vile lakini sasa mahitaji ni mengi kuliko vyanzo. Kwa hiyo lazima uwe na sheria ya kutoa kipaumbele, uanze na nini umalizie na nini, kutegemea na umuhimu wake kwa wakati wake. Kwa mfano, kuna barabara inayotoka Tegeta inapanda mpaka kiwanda cha Wazo Hill, kiwanda cha sementi, mahala ambapo ni barabara ina urefu kama wa kilomita 3 hivi au 4 hivi. Kama unavyojua kiwanda hiki cha Wazo Hill kilijengwa tangu 1966. Wakati kiwanda hiki kinajengwa, wananchi walikuwa wakai hao maeneo ya Tegeta, maeneo ya Madale, lakini sasa kiwanda kimejengwa na wananchi wanakaa. Barabara hii ni nyembamba kweli kweli, nyembamba kweli kweli, Mheshimiwa Spika. Lakini unapojaribu kujiuliza ni kwa nini hii barabara haijajengwa, nikupe takwimu za kweli kutoka kiwandani. Kiwanda hiki kinatoa corporate tax kwa mwaka zaidi ya bilioni 100. Narudia tena Mheshimiwa Spika, bilioni 100 corporate tax kwa mwaka. Lakini barabara yake nyembamba kiasi kwamba mwaka huu tu tuliomaliza 2022, zaidi ya watu 10 wameuawa pale kwa ajali kwa sababu barabara ni nyembamba, malori yanapangana kutoka kiwandani kuja pale Tegeta na yanasababisha ajali si za kawaida. Sasa unaweza kujiuliza kama kiwanda hiki kinaipa serikali ushuru bilioni 100 corporate tax kwa mwaka, kuna tatizo gani kwa serikali kupanua barabara hii ili malori yatembee na ipate ushuru zaidi? It is a very simple principle kwamba huyu ng'ombe ambaye anakupa maziwa unampa majani ya kutosha ili upate maziwa zaidi, ununue ng'ombe wengine. Lakini kwa kutokujua kanuni ya priority ni kwamba barabara hiyo haijajengwa. Matokeo yake malori yanapangana kutoka Tegeta kiwandani yanafika pale mpaka Tegeta barabarani, hayawezi yakaenda. Kumbe kama tungeweza kupanua barabara hii kwa kuangalia priority, hawa watu wanaotulipa bilioni 100 kwa mwaka wangekuwa na uwezo wa kutulipa zaidi ya pale na tungejenga barabara zingine zaidi. Mheshimiwa Spika, kwa mimi nashauri serikali kwamba it is very important and very crucial kuwa tunaangalia priority, tuanze na nini ili kitupe nini kwa ajili ya kujenga mahala pengine. Jambo la muhimu sana Mheshimiwa Spika. Inashangaza kwamba imekuwa kero kubwa sana kwa watu wa pale kwa sababu watu wanauawa kila siku. Na jambo lingine Mheshimiwa Spika, kwenye kuangalia kwamba ni muhimu sana TANROADS au na wizara hii wakati wanapanga bajeti zao waangalie priority. Kwa mfano, kuna bandari moja pale Mbweni, barabara ya kwenda kwenye bandari ya Mbweni, bandari ndogo, mahala ambapo watu wanafanya biashara kati ya Zanzibar, watu wa Mbweni wanafanya kati ya Zanzibar na Mbweni. Bandari ile ni ndogo tu, lakini kwa mwezi, Mheshimiwa Spika, inakusanya mapato milioni 400. Lakini ile barabara tu ya kwenda kiwandani haipo, bandarini haipo, kiasi kwamba watu wanatumia ng'ombe. Yaani mashehe wangu pale lazima watumie ng'ombe kubeba mizigo yao. Can you imagine Dar es Salaam, Mbweni, mahala ambapo milioni 400 zinakusanywa kila mwezi, hakuna barabara ya kufika kwenye bandari hiyo, lazima watu wabebe na ng'ombe. Hizi milioni 400 zinaenda wapi? Kwa hiyo nilikuwa nafikiri it is very crucial kutumia kanuni ya kipaumbele, the principle of priority, kwamba mahala hapa nazalisha tupatengenezee barabara ili pazalishe zaidi kwa ajili ya fedha za kuisaidia nchi yetu. Na hii it is a simple mathematics. It doesn't cost matrix. Haihitaji matrix wala integration. Kwamba hapa wanalipa milioni 400 kwa mwezi, lakini hawana barabara, gari haiwezi kufika bandarini, hamna, haiwezi kufika. Wanatumia ng'ombe. Ukifika pale ni Dar es Salaam, lakini kwenda pale bandarini lazima utumie ng'ombe. Sasa kama wangekuwa wametumia magari tungezalisha zaidi. Kwa hiyo naiomba sana kujaribu kuunga huu ushauri wa kamati ya miundombinu kwamba ni muhimu sana kuangalia priority, waanzie wapi ili tupate nini kwa ajili ya kupata nini pale baadaye. Lakini Mheshimiwa Spika, niendelee na pale pale kuionyesha wizara hii kwamba wakitumia the principle of priority itawasaidia sana. Mfano, pale Basihaya kuna mtaro wa maji. Huu mtaro wa maji, maji huwa yanajaa, yanaporomoka kutoka juu, yanaua watu kila mwaka. Kila mwaka watu wanauawa kwa sababu ya mtaro wa Basihaya mpaka Nyamachabes. Serikali ilishafanya tayari study pale kuonyesha kwamba TANROADS wanatakiwa kujenga mtaro wa kudeliver maji kwenda baharini. Na Mheshimiwa Rais alipopita pale aliahidi akasema mtaro huu utajengwa. Haya sasa sio maendeleo, haya ni kuokoa maisha ya watu wanaoangamia kwa ajili ya mafuriko wakati wa mvua. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, inashangaza sana. Unakuta eneo lile lilikuwa na tatizo la maji kwa maana kwamba watu hawana maji, lakini wakati huo huo lina tatizo la mafuriko. Ukimwelezea mtu hawezi kukuelewa. Una tatizo ya upungufu wa maji, wakati huo huo una tatizo la mafuriko, anakuambia akili yako ina matatizo. Lakini hii ni kwa sababu ya kutokujua priorities, tuanze na nini, tufate na nini, ili tupate nini hapo baadaye. Mheshimiwa Spika, naomba nimalizie tu bila kuchukua muda wako mwingi kwamba ni muhimu sana hii kamati ya miundombinu imeshauri jambo zuri kwamba serikali ni vizuri sana iweke priority mahala ambapo panatupa return kubwa, tuwekeze zaidi ili tupate return ya kutosha kwa ajili ya kuijenga nchi yetu. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Spika, kwenye hilo hilo kuna barabara inayotoka Bunju B kwenda Mabwepande, inaenda mpaka Kihonzile, inakwenda kuunga mpaka ile barabara ya stendi ya mwisho kule Mbezi mwisho. Ukiangalia kwenye priorities hizo hizo kwamba wizara hii iwe inafanya priority, barabara hiyo inatokea Mbezi Luis inakuja kwenye jimbo la Kawe kupita Mabwepande mpaka Bunju B. Ingejengwa ungeona badala ya mabasi kutoka Morogoro yakaingia Ubungo mjini, yangekuwa yanapita moja kwa moja yatokea Mabwepande, na hata iye maana ya kujenga bandari ya Bagamoyo, mtu angetoka kule akaconnect moja kwa moja kwenda Morogoro. Kwa hiyo ni muhimu sana Mheshimiwa Spika, wizara ichukue ushauri wa bunge kwamba tuangalie priority tunapofanya mambo yetu, kwa sababu resources are limited but needs are unlimited. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nishakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.